Inatosha.
Amna. Njoo kwanza mzee tuelewane. Kwani nipe jina lako ni nani kwanza, jina lako kamili? Nipe kwanza jina lako nilifanyie kazi.
Jina langu la nini? Jina langu la nini? Wewe jina langu ulijui mimi? Na ile risiti nilikuwa natoa pale.
Lakini
Mama, ujue mimi nakuheshimu. Nakuheshimu, nakuheshimu. I respect you. Organization of good 10 plus. Sawa? Mimi nimetoa 370,000 kwa sababu ya kazi hii.
Lakini ndio maana nikakwambia ili tatizo limekuja na watu wengi, Tutalifanyia kazi.
That is not fair. It's not fair, madams. Remember that mimi ni mtu aina gani? You know me who are? Mimi ni nani? I am rubani. Nitakufunga. Mimi naongoza meli, naongoza boti, naongoza ndege. Kiwanja cha 60 kwa 60, mmetaka 370,000, nimekupeni. Natakiwa nipate mawe manne. Mtanipaje jiwe moja mimi nichangie na mtu mwingine? Njia nitapata wapi? Wakati mimi na mpango kununua ndege, na mpango kununua gari, na mpango kununua treni ipite. I am survivor.
Sawa, nimesikia hilo ni tatizo. Tutalifanyia kazi. Mezali limekuja serikalini, tatizo limefika serikalini. Tutalifanyia kazi.
No, no, that is not fair. So which you think can I do in order to make you believe I love you? There is no another, only me. So my name, how many numbers?
Liko wapi? Chini kidogo.
Mwenyekiti.
Abe?
Tumerudi tena bwana.
Karibuni.
Asante.
Asante, asante.
Sasa tumeenda pale, lakini pale kwenye point yetu ambayo tumekuonesha ama tulikwambia tuna wasiwasi ni yuko maeneo yale, lakini bado kuna tatizo kwa kutokana na zile destination zetu ambazo tumezipanga. Sasa wewe una maeneo hayo unajua vizuri. Hebu tuelekeze vizuri zaidi maeneo haya ya kwenu.
Sasa kama mmeenda mmemwangalia hayupo, basi atakuwa hayupo katika mtaa wangu.
Sikia. Hii ni kwa ajili yenu watu wa kitengo hichi ambao mnakaa maeneo haya, kwa sababu huyu mtu sio mtu wa kawaida. Hapa sio kuelezea vipi nani? Hebu muelezee vizuri huyu. Muelezee vizuri.
Ni hivi. Huyu mtu anamiliki mashine.
Mashine?
Anamiliki mashine.
Huyo Mwape huyo. Huyo. Huyo anamiliki mashine huyo Mwape.
Mwape?
Huyo Mwape.
Wewe usije kachanganya.
Mwenyekiti. Yule anamiliki mashine ni Mwape Mgaga. Ni rafiki yangu sana, anamiliki kwa siri mashine zake.
Kaka.
Naam.
Njoo mara moja.
Mimi?
Nakuomba kidogo.
Basi sawa, atawasaidieni huyu.
Asante.
Mwenyekiti, mambo ya hela ya mjini mipango wewe, sio refa magorofa. Naam viongozi.
Mambo vipi mzee?
Shwari, mambo vipi?
Shwari, naona umeuchomeka yani ume
Bwana, sometime yes, sometime no, yeah.
Yeah. Hiyo wanaita nini hiyo? Hiyo mikanda.
Hii ni suspender ya wakati niko zangu Urusi, nilikuwa ndoka na kiparachuti, kwa zile kamba zake ndio labda ndani zake ndio zile fashion ham, ni kama mfano wa parachuti vile fulani.
Okay.
The same like that now.
Unaonekana vizuri mzee.
Yeah, sometime I be cool man.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa Wakati tunaongea na mwenyekiti hapo ulimtaja Mwape.
Ndio. Of course, yes.
Yeah. Unamjuaje Mwape mzee?
Sasa mnataka kumjua mtu bila chochote bwana. Mjini mipango sio refu magorofa bwana. Mnataka hela eh?
Unataka shilingi ngapi?
Mimi hata mkinipa laki kwa usiku ya leo today hamjafanya kitu kibaya.
Sawa, tukuongezea na 50.
Really? 150?
Yep.
Okay, thanks a lot. Mwape bwana ni mshikaji wangu sana. Tena Mwape ni katika watu wangu wa karibu, Mwape mtu wangu wa karibu is very kindakindaki.
Ndio.
Mwape bwana anamiliki mashine 4. Nyinyi mko mnajua anazo ngapi?
2.
2.
Mwape ana mashine 4. Kilosa anayo moja, Kigamboni anayo moja, Magomeni Mapipa katikati ya mji pale anayo moja, nyingine kwa Kijichi. Yaani Mwape iko very expensive, muda wote iko serious. Kwanza kifupi, kifupi fupi hivi cheusi kimetitia. Nimesemaje hapo?
Kimetitia.
Yeah, kiko fresh yani Mwape. Yani mwanangu sana, nimetumia sana ile mashine yani.
Kweli.
Safi sana namna hiyo.
Hebu muoneshe ile picha hapo.
Mbona wewe bana bana hivi kama damu haiendi?
Tulia.
Nimefika baba.
Nyamaza.
Umeiona picha? Yuko wapi huyo mtu?
Sasa huyu sio Mwape.
Huyu ni nani?
Sikilizeni. Mwape ninamzungumzia mimi. Ana mashine za kusaga tu, hataki watu wajue, anaogopa kulogwa. Sio bunduki kama hii, huyu silapo huyu.
Wewe, hebu tulia kwanza. Tulia.
Lakini mashine za kukomoa.
Unasemaje?
Mimi hapa mimi nasaga Rufiji pale napelekaga kusagaga pepeta.
Nyamaza basi. Umeshaua watu wangapi na hiyo mashine?
Baba, mbona unataka kunipeleka motoni?
Wewe.
Mcha Mungu mimi.
Wewe mtu mzuri kabisa wewe.
Ndio na uzuri wako kitu sijawahi kuwa mwenyekiti.
Tulia. Afu wewe tulia.
Mwenyekiti wa nini?
Wewe sio unatumia mashine?
Eh?
Ni mashine ya kusaga tu sio hiyo.
Sasa tuondoke naye.
Acha utoto mjinga wewe. Tuondoke naye.
Yeah.
Naam.
Akatusaidie.
Nataka sema neno moja tu naomba mnisikilize. Na familia mimi nimewajuza hata 7 sijamaliza.
Tutamalizia nyuma kule.
Mtume, mkifanya kama hivyo mimi nitaishi na nani mimi eh?
Hebu twende
Alafu mimi sina hata mtoto, mimi ndo naenda.
Na twende.
Kwanza nyinyi akina nani?
Upaswa kujua mtoto. Kimya.
Naenda.
Ingiza mkono. Ingiza mkono mwenyewe vizuri mjinga.
Natembelea chuchumia mie. Nachuchumia mie. Natembelea kuja mwenyekiti. Mwenyekiti, nyumba yangu namba 72 ati mimi jambazi.
Oya.
Brother,